Kwa namna hii. Kwa hiyo tunachokuja kufanya, tunakuja kuna option hapa imeandikwa import media file here. Hii option tutaitumia kuingiza ile taarifa yote au chanzo cha taarifa ambacho tunataka tutengeneze iwe kama video. Tunaenda import media file. Baada ya hapo, unaangalia chanzo chako cha taarifa kipo wapi. Sisi ipo na chanzo cha taarifa ambacho nimekihifadhi huku kwenye kompyuta yangu. Nataka nitengeneze iwe kama video yenye ubora. Na select hiyo source of video, then na add import. Kisha import video yangu itaonekana kwa namna hii, and then na select, nasema apply add to project. Nikishaweka pia hapa naweza nikaiplay na nikaona muonekano wake wote wa video yangu. Kwa hiyo kupitia hii video unaweza ukaanza kutengeneza kwa kile ambacho unaona. Ukifanya hivi nakuwa nimeizoom, nikifanya hivi nakuwa nime reduce. Sasa naenda kuangalia goli lilivyokuwa linafungwa.
Nation and Saudi Arabia. Time from Salma.
Alienda akapiga hapo, huyu akapiga kichwa.
Back in again, free header!
Sasa hichi kipande nataka nikizoom, kwa hiyo naenda na zoom huko nimeplay. Baada ya hapo, huyu ndo aliyefunga, namuonyesha, naonyesha na mashabiki vizuri kabisa.
Russia score the opening goal of the World Cup. It's Gazinsky who rises highest. And a better start.
Tunasema okay. Tukishasema okay, tunakuja sasa kwenye hii video, nataka ni add text, nitengeneze text zangu. Unakuja unasema edit text, unaangalia format ya text unayoipenda, tunaiselect alafu nasema apply. Baada ya kuapply sasa, hii text yangu inakuja huku, sema na select na right click yasema edit. Kwa hiyo hapa juu naweza nikaweka aina yangu ya jina nalotaka liwe, naandika Daily Sport, Daily News, Daily News, select tuna bold. Baada ya hapo una select title yako, unaiweka sehemu ile ambayo unataka uiweke, unairesize vizuri kabisa. Kama rangi haionekani unaweza ukaiedit ukaweka rangi yenye mng'ao mzuri. Kwa hiyo video nzima itaonyeshwa na hiyo text.
Nation and Saudi Arabia.
Hiyo text yote itaonekana kwenye video yote.
Time from Salma. Back in again, free header! And Russia score the opening goal of the World Cup. It's Gazinsky who rises highest.
Daily
And a better start the host nation couldn't have wished for. 11.
Baada ya hapo, unaweza ukaadd music kwa kama unapenda kuweka music. Pia unaweza ukaweka text kama tulivyoweka, unaweza ukaweka tarehe na ni muonekano tu wa picha zako. Unaweza ukaweka element mbalimbali, baadhi ya maumbo mbalimbali, unaweza tukaweka split screen, baadhi ya masaizi ambayo unaweza ukaweka picha mbalimbali. Hizi zote ni editing ambazo unaweza tukazifanya. Sasa baada ya kukamilisha hapa, kitu kingine ambacho naweza nikawaambia ni jinsi ya kuitoa hii video yako ili ikaonekana kama video halisi. Nenda hapa unasema export. Unaona kuna format hapa za video, format za video. Sasa unachagua format, mimi nataka MP4 ambayo ni quality nzuri. Baada ya hapo unaona kuna name, unaweza ukarename video yako, unaweza ukasave as your browser, una select location ambayo unataka, lakini mimi nataka ni save tu kwenye desktop. Okay. Sawa. Alafu baada ya hapo unaweza ukafanya setting, uka setting quality best, better, good. Kwa hiyo ukachagua quality unayoipenda kwamba better, best or good. Kwa hiyo ukachagua hiyo hapo. Sasa tunaweza tukaja tuka export video yetu tukaiona jinsi itakavyoonekana. Kisha export moja kwa moja utaiona video yako ikiwa kwenye kompyuta yako. Sasa hapo ndo mwisho wa kutengeneza video yetu kwa somo la leo. Nawakaribisha tena Kwa somo lijalo ambayo tutaendelea na mafunzo yetu ya vipengele vingine. Sasa niwaombe sana ndugu watazamaji na wasikilizaji kwamba mnavyoondoka msisahau kusubscribe, msisahau kulike, msisahau kucomment kwa kile chote tulichokifunza leo. Naombeni msubscribe sana kwenye hiyo channel yangu na pia mtoe like zenu. Huu ndo mwisho wa somo la leo.